Karibu. Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Bibi yako nimemkuta?
Umemkuta.
Naomba niitie.
Bibi! Bibi!
Abe.
Kuna mgeni.
Nakuja.
Karibu ndani.
Hivi habari ni za kweli rafiki yangu? Kuna kitu ambacho kinasikitisha, kinanishangaza. Unajua kama siamini afu naamini. Hivi ni kweli?
Sasa unaona dawa yako ipo kwa yule mtoto. Kusaidia ni kumtafuta huyo mtoto na kuishi naye. Naenda kuambia kila kitu.
Sasa mganga, mimi nitampata wapi?
Unajua wewe mwenyewe sehemu gani alipo. Mimi la kukusaidia ni kwenda wewe kumtafuta.
Lakini mganga,
Nimesema nendeni. Nendeni.
Karibu mwanangu. Karibu sana.
Asante.
Nikusaidie nini? Maana sura yako ndo kwanza naiona leo.
Bila shaka hapa ni kwa kina Keni. Na huyo ni mjukuu wako.
Umejuaje?
Haya mama, mimi nimekuja hapa asubuhi, Keni alikutumia hela. Ile pesa zilikuwa za kwangu, nilimtumia kwa mimi hapa ndo nilimpa Keni akupe wewe 500,000.
Haya, asante mwanangu, pesa nilipata. Mungu akubariki pale ulipotoa kuongezee.
Amina, usijali.
Jamani.
Hivi rafiki yangu, yaani umekaa siku zote na sio umeshindwa na kuniambia mimi? Na ulikuwa na ujasiri gani lakini kumtupa mtoto? Na ulikutwa na nini? Ha? Unajua ni jambo la ajabu sana la kustaajabisha hata jamii. Hivi watu wakisikia imejini utajisikiaje kwa mfano? Taarifa zako zilikuwa mbaya rafiki yangu. Ha?
Naomba nisikize rafiki yangu. Hakuna mzazi anayemchukia mwanae.
Ni kweli?
Hakuna mama anaweza kumtupa mwanae. Kila mtu anazaa kwa uchungu. Sikiliza. Haya yaliyotokea ni kwa sababu tu ya ugumu wa maisha. Hakuna mtu ambaye alikuwa anapenda.
Umetumia ujasiri mbaya sana. Umemtupa mtoto, maana yote yanakutokea unalalamika. Namkuta mtoto usingizini, mara mkuta live kweli. Kila siku laumu sana. Najua maisha yalivyo. Mpaka tumia akili ya ujasiri wa kumtupa mtoto na wala unafika sehemu mbaya.
Rafiki yangu, inaniuma sana.
Lazima uumie.
Naumia sana kwenye moyo wangu. Sitarajia kama mwanangu ataishi mazingira magumu kiasi kile.
Pole. Pole rafiki yangu. Pole.
Nakuomba, naomba unitunzie hii siri. Usije ukamweleza mtu yoyote yule. Najuta, najuta nilichokifanya.
Kuwa na amani. Tumeongea sana mengi mimi na wewe. Yeye kulisikia mtaani. Hata akili pia nitaitunza.
Kupitia sura hii nataka nimkamate huyo kijana. Najua Muna tu atakuja ili kumuokoa. Nimrudishe Muna ujinini.
Naona umetoka kwa rafiki yako.
Ndio, kwani vipi?
Sawa, unaenda wapi?
Naenda kwenye harakati zangu.
Hebu nataka nikupeleke. Nataka nikufanyie surprise, nikupeleke sehemu nzuri.
Wapi unataka unipeleke mimi?
Wewe twende, utapaona huko huko. Na huyo mjukuu wako haendi shule.
Umejuaje hizo habari zote?
Hamna mama, niongea vitu vingi na Keni. Tumeongea vitu vingi sana.
Kweli Umi haendi shule. Kwa hiyo kama unataka kumpeleka nitashukuru kweli.
Shule Umi tumeongea vitu vya shule vyote.
Nitashukuru sana mwanangu. Nitashukuru sana. Yaani cha kukulipa sina. Mungu mwenyewe ndiye atakayekulipa.
Sawa.
Wewe sisi umetujua nadhani kwa kupitia Keni, na mimi sijajua uwepo wako hapa. Wewe ni nani mwenzangu? Na kwa nini unatufanyia mambo yote haya?
Mimi rafiki yake na Keni mama. Ni rafiki yake wa shida na raha.
Haya, je, uwepo wako hapa Keni anajua? Ngoja basi tumpigie simu Keni ili ajue kwamba upo hapa.
Hamna mama, usimsumbue saa hizi, labda yupo busy na kazi.
Ngoja nimfahamishe.
Sima mimi bado na harakati zangu, naenda kuforce huko.
Twende, alafu ukirudi tutaenda kwenye hizo harakati zako.
Okay, sawa. Hey, halo mama.
Halo Keni.
Safi za huko.
Wewe mamangu anaendaje?
Mungu anasaidia, sijui huko mama yangu.
Kuna mgeni Atanipa tu mrejesho wowote Keni.
Dada, kumbe una roho hiyo. Mbona ufanani na roho yako dada yangu? Dada yangu na roho ya nyoka. Sikutegemea dada yangu.
Wewe kuwa na adabu. Wewe shika adabu yako. Haya ya kuhusu mtoto mdogo, unanielewa? Tena kuwa kimya.
Wewe sio mama yangu wala dada yangu.
Huwezi kuongea na mimi kama hivyo.
Sasa ndugu yangu nyamaza usilie. Hapa rafiki yangu, basi tuliza moyo, tuliza akili, tujue jinsi gani kumpata huyo mtoto. Sio nielewa. Nenda nyumbani leo tumpigie mtaalamu atuelekeze tunampataje mtoto. Maana sisi hatuwezi kuona macho ya kawaida. Kwanza tuna macho ya kuona mbali. Sio nielewa. Sasa ngoja nikuachie kazi. Nasikia? Kazi rafiki yangu. Tunaruhusu muda mrefu.
Mwachie.
Simwachii.
Mwachie.
Maana kwa kifupi mimi simjui mtu alivyo, sura yake sijawahi kumuona. Sasa ndo kwanza nimesikia leo kwamba alizaa mtu na pia akamtupa kutoka maisha magumu. Naomba mganga tusaidie tuweze kumpata huyo mtoto, maana si kwa macho ya kawaida tuwezi kujua tumpataje. Nimetoka nimemwacha huko nyumbani kwake, yani analia hana amani. Nimemwonea mpaka huruma. Mimi ni mzazi, nimeguswa na hili jambo lake.
Kwa sasa hivi muda umeenda, siwezi kukusaidia, ila kesho asubuhi unaweza kurudi.
Au kesho asubuhi niwahi nije?
Ndio uje.
Ah, ndio utaangalia tunampataje mtoto.
Ndio.
Sasa ina shida.
Kwa sababu huu sio muda wangu wa kazi.
Sasa mtaalamu, je, mtoto atakuwa ni wa kwake sahihi?
Kwa mimi sijajua, kwa majuani sina majibu sahihi kwamba yule ni mwanae, ila atapompata atapata majibu sahihi.
Kwa hiyo anaweza akamtokea mazingira yale yale kama anavyomtokeaga. Kwa usingizini pia live. Basi sawa mtaalamu, wote mimi niende.
Sawa, karibu.
Basi mimi kesho nitawahi mapema.
Sawa.
Asante.
Haya.
Aha, oya.
Kuna nini tena mwanangu Sam?
Oya, sikia nikwambie mwanangu. Wewe demu wako si nani yako yule kanitokea tena mimi pale nyumbani. Ulivyotoka tu pale muda ule, naye akanitokea pale. Eti anaambia oh, sijaachana na maisha ya nani, sija ya Keni, si nani. Mwambie mwanangu, mimi simtaki katika maisha yangu. Mwambie kabisa. Wewe si anakusikiliza. Simuhitaji katika maisha yangu.
Sam, sema leo sipo sawa. Naomba niache, tuongee siku nyingine mwanangu. Nyingine.
Hauko sawa vipi babu? Mimi nakuelekeza unaniambia uko sawa. Mwambie mimi nitakuja kumfanya kitu kibaya atajuta katika maisha yake yote. Mwambie kabisa.
Sam, nishakwambia sipo sawa. Niache tuongee siku nyingine bwana.